Hakikishie mahala ambako umewapa furaha mashabiki wa Young Africans ni pale uliposema kwenye mstari wako, wakati mnachagua timu ipi mkafanye nayo kazi, mkachagua timu inayoendana na hadhi yenu. Bila shaka mstari huu umenyooka. Kabla tujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans, kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine. Wadau wa Yanga wana focus kwenye maendeleo, kuisaidia klabu yao ipate maendeleo.
Habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pili nichukue fursa hii kumkaribisha kaka yangu Elirehema Doriye, daktari mkurugenzi wa NIC, katika hafla hii maalum kabisa. Karibu sana. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru watendaji wote kutoka NIC ambao wamehudhuria hafla ya leo. Kama alivyo introduce CEO wetu, ni hafla ndogo fupi inayohusisha mahusiano kati ya NIC na Young Africans. Kabla ya hapo pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Munir Said pamoja na kakaangu Rogers Gumbo ambao wamehudhuria nasi hapa, pamoja na watendaji wa klabu ya Young Africans. Wanahabari, leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi hii ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3.
Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu.